Sisi Waislamu, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairu umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, sisi ndio umma bora kama alivyosema Mwenyezi Mungu, nyie ni umma bora katika watu wote ambao walikuja duniani. Allah alikutoeni nyie mkawa umma bora. Limadha kanat ummatu Muhammad khaira al-umam? Lianna nabiyaha khairul anbiya wa afdaluhum. Nabii wa huyu umma ndiye bora kuliko mitume wote na ndiye mwenye daraja ya juu kuliko mitume wote. Ana sayyidu waladi Adama wala fakhr. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi muttafaqun alayhi alisema, mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye bwana wa watoto wote wa Adam, na hilo sio kujifakharisha. Kwa hivyo Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam afdalul bashar wa khairul bariya salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kiumbe bora na ndiye mbora wa viumbe wote, binadamu wote, afdaluhum wa sayyiduhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtume bora kuliko mitume wote, ikawa ni aliyakubihi an takuna ummatuhu ummatan wasata, umma wake ukawa ni umma Mwenyezi Mungu ameupa daraja, daraja ambayo ya kuja kutoa ushahidi kwa umma wote, nyumati zote. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amekuwekeni nyie kuwa umma uliokuwa bora, udulan, katika maana ya wasat. Allah amekufanyeni kuwa bora ili mje kuwa mashahidi wa watu siku ya Kiyama. Umma zote watakuwa wakitafuta mashahidi, mashahidi wao ni ummatu Muhammad. Alafu na sisi atayekuwa shahidi wetu ni Rasulullah, ndio atakuwa shahidi kwetu sisi wa yale tuliyoyafanya, yeye ndio atakuja kuwa shahidi. Kwa kuwa tulikuwa na mwalimu bora, ndio maana ukawa umma bora. Na huyu umma bora afdaluha, walio bora kabisa wa huyu umma, man hum alladhina tarabbau ala yadi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni wale walieleleka kwa mikono ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sahabatul kiram min almuhajirin wal ansar, katika muhajirin na maansar na wale wengine ambao walikuja baada yao katika masahaba wasiokuwa muhajirin na wasiokuwa maansar, yani walitoka sehemu za Yemen, Najdi, wakaja. Uislamu ushakuwa na tamkini, ushakuwa na nguvu, wakajiunga na wenzao. Hawa masahaba wa Mtume wenye daraja ya kwanza kuliko wote, as-sabiquna al-awwalun, ni wale wa kwanza walianza mwanzo, min al-muhajirin, katika wale walihama kutoka Maka na wale waliyekuwa watu wa Madina wa mwanzo, kabla Uislamu haujawa na kaima, haujawa na uzito wote, wakamwamini Mtume, wakaupigania Uislamu.
Mmoja katika mawakifu za kuathirika na mafunzo ya Mtume waliyaonyesha kwenye maisha yao. Hao maswahaba wa Mtume wote kwa jumla, tukianzia maswahaba muhajirin na maanswar, ndio jili ya kwanza, ndio kizazi cha kwanza bora katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tukitafuta wanafunzi bora wa kwanza wa huyu umma, ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba wa Mtume wakitanguliwa na as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, kisha na masahaba wote wanafuata hapo. Hao ndio wanafunzi bora wa kwanza wa Mtume Muhammad. Ubora wao unatokana na moyo mpana wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuipenda dini ya Allah na kuitanguliza mbele ya kila kitu, kuithaminisha kuliko kila kitu. Kwao kikawa na thamani ndogo mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu. Lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu. Allah alipokuwa anawaeleza wale muhajirin ustahiki wao wa kupewa katika fungo la mali aliyekuwa anaigawa Mtume kwa wale ambao hali yao ni dhaifu, akawaweka wao pia katika fai ambayo imebaki kwa Mtume, wapewe wale mafakiri waliohama na Mtume. Sifa yao walitolewa kwenye majumba yao, katika miji yao, wakanyang'anywa mali zao, si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake na kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Ikawa mtu anathaminisha dini kuliko mali. Mkitaka chukueni mali zote hapa Maka, lakini mimi nimfuate Muhammad Madina. Allah akasema ulaika humus sadiqun, hawa waliothamini dini na kuinusuru na kumnusuru Mtume kuliko mali na vyao, hawa ndio wa kweli. Akaelekea upande wa pili, nao sabiquna min al-ansar walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilayhi wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Akaelekea upande wa pili, kundi la pili nao ni Ansar ambao waliishi Madina, wakaujenga mji wa Madina kabla ndugu zao kuhama. Walipohama ndugu zao, waliwapenda mapenzi ya mtu kuipenda nafsi yake. Watu walihama, hawakupata uzito wowote. Mtu alikuwa na chumba kimoja, aliweka pazia, akachangia na ndugu yake aliyetoka Maka ili apate mahala pa kulala. Wala hawakuhisi uzito wowote kwenye nafsi zao. Waliwathamini ndugu zao, hata kama walikuwa na shida ya maisha, walichangia kile kidogo walichokuwa nacho. Haya ni mapenzi ya daraja ya juu kabisa. Watu watoke kwao wahame, hawana kitu, lakini wafike Madina, ndugu zao wawapanulie nafasi, wawape nafasi ya kulala. Hawa wanafunzi waliokuwa na huyo moyo wa kuithamini dini ya Allah, wakasoma kwa Mtume Muhammad elimu aliyowapa kwa muda mchache, waliifanyia tarjama ya hakika ya kuonesha kweli ni wanafunzi mithali hii. Baada ya mwaka mmoja tu na miezi kama 9, Mtume Muhammad amehamia Madina sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia maswahaba, nimepata habari kwamba Abu Sufyan Kiongozi wa watu wa Maka au mmoja katika viongozi wa watu wa Maka amekwenda Sham na mali za Makureishi kwa minajili ya kuzileta ili wapeleke biashara Maka. Na nyie mnaelewa namna walivyonyang'anya vyenu, wakapora mali zenu mlipokuwa Maka, na mlipoviacha wakavichukua vile vilivyobaki na mashamba. Kumbe ni fursa. Njia atayepita Abu Sufyan ni karibu na Madina. Kwa hivyo tujikusanye, twende kuwatinga njiani, tuwaziwie. La'alla Allaha yunfilukumuha, huenda Mwenyezi Mungu akakuzawadieni zile mali ambazo Abu Sufyan atakuja nazo, tuzivamie, tujilipize kisasi ya kile walichofanyia Maka. Mashallah, habari nzuri. Tulinyang'anywa tukadhulumiwa vyetu. Sasa tunamsikia Abu Sufyan anapita pale Madina, pembeni ya mji wa Madina, kwenye milima ya Badr, analeta mali nyingi ze kutoka Sham anapeleka Maka, twende kumnyang'anya. Mtume akatoka Maka Madina na idadi ya masahaba baina ya 100, 319 hivi, sawa na upokezi wa wengi. Wengi hawakujua mtume anaenda kupigana, walijua tu watu 319. Abu Sufyan akiwa na watu wengi wenye wanachunga ile mali hawezi kuzidi 50 rajulan, watu 50 wenye wanaenda wanashindikiza mabandi wasije kuvamia zile mali. Sasa sisi tumetoka watu 310, baada ya sema 313 au 319. Mtume akatoka na hao watu silaha chache. Walipofika mlango kwenye sehemu ya Badri, kumbe Abu Sufyan na yeye alipata kichezo kabla ya kuingia ile sehemu, akawa ameona nasafiri mara kwa mara na biashara, kwa mara hii na kichezo kikali, akakwama kuingia katika eneo lile ambalo Mtume na maswahaba walienda kumtingia. Lakini na hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile alichokifanya, akamtafuta mtu ambaye ni mwenye mbio nyingi sana kwa farasi, anaitwa Damdam ibn Amri al-Ghafari. Akamwambia, chukua wewe farasi, kimbia Maka, uwaambie watu wa Maka kwamba Muhammad amejikusanya na watu wake kwa ajili ya kuvamia mali zenu. Ule jamaa akaenda. Lakini hata pale Abu Sufyan akabaki na kichezo, sikusimama nafasi nzuri, akakatisha njia ya pembeni, akakwepa, akaenda akasalimika, akafika Maka. Alipofika Maka akamkuta Damdam aishafika na ishawaambia watu wa Maka. Watu wa Maka wakasikia, nani Muhammad anakusanya watu ili aje kutufungia njia yetu ya maisha. Shirianul haya ilikuwa ndio mshipa wa maisha, kwa sababu ile ndio njia watu wa Maka hawana njia nyingine, wanapita pale wakati wa kipwa, wanakwenda Sham kurangua biashara zao, na wanakwenda Yaman kwa kurangua biashara zao wakati wa masika. Ila fihim rihlata shitai wasaif, ilikuwa ni mazoea yao safari mbili za kipwa na masika, huku Sham na huku Yaman, wanaenda kusini na kaskazini. Sasa ikiwa tuwafungia upande wa kwenda Sham, hawana soko nyingine ya kimataifa, watakwenda kuleta biashara zao wauze Maka. Kumbe ni lazima wafanye sababu ya kumkomesha Muhammad asirudi tena kufikiria kitu kama hicho. Abu Sufyan akaingia, mali zimesalimika, kwa hivyo hakuna maana mwende tena kule kwa Muhammad. Abu Jahl akasema kalla la yadhunnanna Muhammadun ghaira dhalik, haiwezekani Muhammad atafikiria lingine, hapana hili la kutuhatarishia sisi njia yetu ya maisha, atukubali. Lazima tutoke kwa kishindo tukamuoneshe Muhammad kama sisi ni nani. Fala yazalu huwa wa ahluhu yahabunana.
Ataendelea yeye na watu wake kutuogopa siku zote. Msafara wa Makureishi ukipita, hapana hata kuangalia, watakuwa na uhara, wanakwenda huko kwa kile tutachomuonesha kwenye msafara huu. Hata Mungu aliwasifu ndani ya Qur'an kisa walipotoka, wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim batara wa riaa an-nas. Allah akatuonesha sisi waumini tunapokuwa tunafanya mambo yetu tusifanye kibri na kujiamini kama walivyokuwa wamejiamini Makuraishi. Msiwe katika mambo yenu kama wale waliotoka katika mji wao, katika majumba yao kwa kibri na kujiona na kujionyesha kwa watu. Mtakufanya kitu mnajionyesha kama mko na nguvu. La, tegemeeni uwezo kwa Mwenyezi Mungu. Ni binadamu, hamna kitu. Kila siku mtu akijiamini mimi nitafanya, ndio unashindiwa hapo. Kwa hivyo wakatoka na hiyo sifa ya kibri. Walipofika Badri, Mtume alayhi salatu wasallam, nataka kuwaonesheni wanafunzi bora ni kina nani. Mtume amewatoa Madina, anawaleta pale kwa kuja kukamata, kuchukua nini? Mali. Lakini walipofika pale, Mtume akagundua kwamba Abu Sufyan ishakwepa na ishafika Maka. Lakini badala yake jeshi la Makuraishi ambao ni katikati ya 900 na 1000 wameishafika pale, wameishafika kuja kuhami na kupambana kwa ajili ya mali zao. Wao maswahaba akili yao walikuwa wanataka wamvamie. Wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum watawadduna anna ghayra dhati shaukati takunu lakum. Hapa Allah anatukumbusha kupitia Mtume Muhammad, aliwaambia maswahaba kwamba kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni lile tulikuja kukamata, kuvamia, limekwisha tukwepa, hao wamesha kwenda. Lakini kuna kundi la pili lilikuwa limekuja kuwasaidia, ndio liko hapo na lina silaha na lina kila kitu. Wengi walikuwa wanatamani wangekutana na ile kundi ndogo ili wawashinde, wanyang'anye mali zao. Sasa Mwenyezi Mungu anataka lile kundi kubwa ambalo ndio lina nguvu na silaha, ili iwe ni mtihani kwa wanafunzi wa Mtume moja, na iwe ni nusra ya Uislamu. Kile ambacho walikitaka kwa njia ile ya mwanzo akiwape kwa hii njia ya pili, haitokuwa aibu kwao. Lakini wangekichukua kwa ile njia ya kwanza, lakana aran alaihim, ingekuwa ni aibu kwao ila al-abad, kwamba Muhammad aliviziaga kundi la watu wamepita akavamia mali zao. Lakini Allah anataka awape ile ile mali, kwa sababu Abu Sufyani na watu wa Makka, Abu Jahal na watu wa Makka walikuja na vitu na mangamia na nini, wanakuja kwa kishindo. Allah anataka hivi ndio vya maswahaba, lakini kwa njia ya ushujaa. Kwao itabakia ni fahari katika maisha na haitakuwa ara alaihi. Kwa ikawa ni mtihani kwa maswahaba, mtihani na wakibani. Mtume alipowaambia sasa, jamani, kile tulichokuja kufata sicho hivi, sasa ni vita. Watu wa leo tuje, wengine hata wangemkimbia Mtume. Katika watu 319 walikuwa na farasi mbili, farasi kubwa mbili tu. Zile farasi ndogo nyumbu wanaziita 70. Watu wengine hawana kitu, wakati wenzao ni katika jeshi limejiandaa watu 1000 wana kila kitu, farasi zaidi ya 200. Utataka ulinganishe farasi mbili na 200? Lakini hapa ndio ilikuwa mtihani wa kwanza wanafunzi wa Muhammad wanapata sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam alisimama akiwapa nasaha, mawaidha maswahaba ili awaeleweshe sasa, sio kuja kuvamia mali za Abu Sufyan, hivi ni vita. Akawaeleza, wakamsikia, kwa Kwa sababu walikuwa wameshasoma, wamemuelewa. Walioanza kusimama Al-Miqdad ibn Amr akasimama akasema, wa ahsan, kama vita ndio Allah ametuamulia ya Rasulullah vizuri, akasapoti. Akasimama mwingine akasema wa ahsan, akasimama mwingine wa ahsan, wakapongeza hicho kitu, Hamza na wengineo. Lakini kila akiangalia mtume wenye kupongeza anaona ni watu wa upande wa kulia, kina nani? Almuhajirun, wale aliohama nao kutoka Maka, ndio wako wanapongeza, safi safi safi, watu watatu wote. Lakini mtume anaangalia upande wa pili, hajasikia kitu. Maanswar hajasikia kitu. Kwa nini? Kwa sababu mtume alipokuwa Madina, alipokuwa Maka, anafanya mkataba na wale waliokuja kumuomba ahamie Madina, walimwambia kwamba tutakutetea, tutakupigania, tutakunusuru kwa shida yoyote ile itakukabili ukiwa Madina. Sasa yuko nje ya Madina, yuko Badri, sio Madina. Wakisema umetuleta hapa, sisi tumekukubalia kukunusuru, tuko Madina, lahum dhalika, na hapa tuko nje ya Madina. Sawa. Ndio maana mtume akabaki, je, hawa watasema nini? Hawa wameisha sema wote, wa kwanza msemo wa ahsan, wa pili, wa tatu, mbona hawa hawajasema kitu? Akasema tena mtume, ashiru alayya ayuha nnas, mnanishauri nini enyi watu? Saad ibn Muadh kama sikusahau akasema, laka annaka turiduna ya Rasulullah, Mtume, nahisi unatukusudia sisi, kwa sababu kama ni kupongeza tayari pongezi tatu tayari zimepatikana. Sasa mimi nahisi kama wewe unakusudia huyu upande wa pili. Tunasema ajal, ndio nataka nisikie, na nyie mnasemaje? Akasema, ya Rasulullah, sir bina ila haithu amaraka Allah, e mtume wa Mungu, sisi maanswar kauli yetu kwako, nenda na sisi popote pale atakuamrisha Mwenyezi Mungu. Wa nahnu ma'ak, sisi tutakuwa pamoja na wewe. Wala naqulu laka kama qalat banu Israila li Musa idhhab ila rabbika idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, wala hatutokwambia yale mabani Israili walimwambia Musa, nenda wewe na Mungu wako mkapigane hiyo vita, sisi tuko hapo, mkimaliza tuko hapo tunasubiri. Walakinna naqulu lak, lakini sisi tunakuambia Mtume, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda kwa Mola wako wewe na Mola wako mkawapiga vita makafiri, na sisi tuko pamoja na nyinyi. Akamwambia Rasulullah, wallahi law ista'aradta bina albahr fakhudhtahu lakhudhna ma'ak, na kuwapia kwa jina la Mungu, ewe Mtume, sisi maanswar, si unaona ukienda mpaka kwenye bahari ukaingia ukazama, na sisi tutaingia tuzame pale pale kwenye ulizama. Mtume akaona sasa kikosi kiko sawa. Kwa hivyo haulai humu tulabu almithaliyun, hao ndio wanafunzi ambao tuseme bora, waliathirika na mafunzo ya mwalimu hata kwenye nafasi ngumu na wakati mzito, wakawa tayari kudhihirisha athari ya mafunzo yao kwa mwalimu wao. Tayib, wa nahnu alyawma natahaddath an talib almithali fi almahad, na sisi leo hapa kwenye mahad tukimzungumzia mwanafunzi bora, faman dhaka talib alladhi nushiru ilayhi, huyo mwanafunzi ambao tunamwashiria ni nani? Atalibu almithali huwa dhalika alladhi yahrisu ala ihtirami almuallimin, Walmuhafadhati ala adai alwajibati almadrasiyati kamilatan. Mwanafunzi wa mfano tunayemtaka ni yule kwanza anajihimiza kuheshimu viongozi wake, walimu, idara ya masomo, programu za masomo. Anaheshimu pia wajibu zote zilizowekwa na madrasa bila kuchomoza au kutoa wajibu yoyote kuweka pembeni. Yuko tayari kuheshimisha kila kile kilichopangiwa na idara ya madrasa, yuko tayari kukiheshimisha na kukiweka kwenye mtizamo wake, kwenye maisha yake ya kila siku, maadama hakikukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hunaka aladidu min as-sifati taj'alu at-taliba mithaliyan, na kuna sifa nyingi tu ambazo zimeelezwa na wanavyuoni wa malezi kwamba zinamfanya mwanafunzi awe exemplaire, awe mfano kwa watu wengine. Miongoni mwa sifa zinamfanya mwanafunzi kuwa mwanafunzi bora, na hizi ndio ihtamu biha wa qayiduha, jihimizeni nazo na mziandike. Alilmu saidun walkitabatu qaidun. Elimu ni mwenye kwenda kuinda kipongo au swala au mbogo, kule Kongo ziko nyingi, Lakini kuandika ndio silaha ya kuinasa ile pongo na nini. Ukienda kuinda hauna silaha, pongo na sungura vitapita mbele ya macho yako hivi na kuchezea chezea, kwa sababu huna silaha kuikamata. Lakini ukiwa na silaha utavivamia. Kwa hivyo silaha ya elimu ni kitaba, andika. Unapoandika umedhibiti ile elimu yako, isikimbii, isiendi mbali na wewe. Sifa ya kwanza katika sifa za atalibu almithali, taban alan tunaingia kwenye sifat maharia au sifati mihania, wanavyosema watu wa fani ya tarbia, sifa za kiufundi, sifa za kiufundi. Ama sifa an-nafsia tayari zinaeleweka. Asifatu nafsia, sifa za kinafsi, kwanza ni albai litaallum, lengo la kusoma. Hiyo ni sifa za kimoyo. Kisha al-ikhlas, kumpokesha Allah katika kusoma kwako, sawa. Himmatu da'wa wa nashri islam, kuwa na emotion ya dawa, kuwa na moyo kutaka kufanya dawa na kuzagaza Uislamu. Haya ya nafsi, haya yako kiimani, haya ni lazima kila anayesoma ilmu ya dini awe nayo, uwe nayo. Kwanza al-ikhlas, ufanye hili jambo kwa ajili ya Mungu. Al-ikhlas, kila jambo unalolifanya kwa ajili ya Mungu litadumu, na kile unachokifanya hewani hewani kinapwaya, hakina nguvu. Kwa hivyo katika asbabu nafsia kwanza ni ikhlas, sababu zikutuma usome, asbabu albaitha ila taallum, sababu zikutuma usome kwanza ni ikhlas, uko mukhlis, unafanya kwa ajili ya Allah. Wama umiru illa liya'budullah illa wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. Kwanza tumfanyie ikhlas Allah, sawa, katika kusoma kwa ajili ya Mungu. Mbili, himmatu da'wa, mtu kuwa na himma, kuwa na emotion kwamba mimi nataka nifikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa walimwengu, lakini nitaufikisha sina kitu. Unatafuta sasa bidhaa ambayo itakusaidia kufikisha ule ujumbe. Hiyo bidhaa ndio kusoma kwako, sawa.
Mtu awe na hizo sababu. Kwanza ikhlas, mbili uwe na himma ya dawa, malengo, makusudio, ufikishe ujumbe kwa walimwengu. Tatu, malengo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ujuzi, kumwabudu Allah kwa ujuzi. Fa'lam annahu la ilaha illa hu. Al-Imamu al-Bukhari akabawibu mlango babun alqawlu alilmu qabla alqawli wal-amal. Mtu kabla haujatenda lolote ndani ya dini au haujasema lolote ndani ya dini, kwanza soma, jua, elewa, tambua ndani ya dini kabla haujafanya kitu chochote na kabla haujasema kitu chochote. Hizi sababu tatu ni sababu za kinafsi zilizokutuma wewe kutaka kusoma, uwe na kwanza uwe na ikhlas, pili uwe na hima ya kufikisha Uislamu kwa watu, tatu kutaka kumwabudu Mungu ala baina, na wewe unaelewa, usimwabudu Mungu tu kihivyo hivyo tu. Afaman yamshi mukiban ala wajhihi ahda ama yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Huyo mwanatembea na ameinama hivyo, na mwanatembea yuko sawa, mwenye atapita sawa sawa njiani ni nani? Kwa vile mwana kwenda amejiinamia, haoni kwenye anaenda, ndio yule anataka kumwabudu Mungu mjinga mjinga hivi, awe kwenye Uislamu bila kuelewa, anagusagusa mambo yasiyofaa kwa sababu haelewi. Lakini yule mwenye yuko sawa, anaona kwenye anakwenda, huyo anaona njia yake vizuri. Kwa hiyo ndio lengo lako kusoma, uwe sawa katika maisha yako. Haya lazima uwe na tastahibuha fi nafsika, kuwa nayo kwenye nafsi yako. Ama sifa za kiufundi, sifa za kiutaalamu sasa, sifa za kiutaalamu za kitekniki kwenye uwanja wa kusoma ni hizi na kuletea, ambao tutasema sifa 12 tu, Allah akituwezesha. Sawa? Asifat, sifatu at-talib al-mithali, sifa za mwanafunzi exemplaire za kiufundi, za kitekniki, ili uwe mwanafunzi sahihi. Atafaulu wa iqna'u nafsi anna kulla shay'in mumkin. Tulabu thanawiya qayiduha hakadha kama antiquha, uktubuha bil arabia kama aqulu. Atafaulu wa iqna'u nafsi anna kulla shay'in mumkin. Ya kwanza, atafaulu wa iqna'u nafsi anna kulla shay'in mumkin, ni mtu kuwa na, sio mwanafunzi mwenye unakatakata tamaa, kifungua kitabu hivi vyote utasoma kitu. Kuwa mutafail, yani mtu mwenye yani kuona kila kitu kwamba kitawezekana, kufikiria vizuri au kuwaza vizuri kwenye kila jambo na kuilazimisha nafsi yako yenye ina mashaka mashaka kwamba kila jambo lenye linawezekana, kila jambo lenye linapangwa linawezekana kutekelezwa. Hakuna jambo litakuja liwe ngumu. Eba tutasoma mpaka saa 9, linawezekana. Inawezekana. Ni basi ni nafsi tu kuingiza hapa akilini mwako. Lakini kwamba hiyo haiwezekani, la. Mwanafunzi awe tayari kukubali kuwa na muono bora, fikra nzuri kwenye yale magumu anayoonyeshwa na uzito anayoonyeshwa kwamba inawezekana. Hilo la kwanza. Mwanafunzi ukishakuwa hivyo, utakubaliana au utaweza mazingira yale ya kusoma yatakwenda na wewe. Jambo la pili, an yuqaddima yada almusaada liman yahtajuhu wa yalja'u ilayhi min rufaqaihi. Huyu ni moyo sasa, awe ni mtu yuko tayari Mwenzake anakosa kalamu, nipe kalamu, una mbili, msaidie ndugu yako. Bwana, nimesahau, sina karatasi, chukua karatasi. Yaani awe mwanafunzi mwenye moyo wake hauoni uzito kusaidia kwa ndugu yake kile chenye mwenzake amekosa na yeye iko nacho. Ukiwa hivyo utakuwa mwanafunzi mzuri. Awe mwenye kutoa msaada au usaidizi kwa rafiki yake au kwa mwenzake kwa kile chenye mwenzake amekosa, chukua. An yuqaddima yada al-aun au al-musaada liman yahtajuhu wa yalja'u ilayhi min zumalaihi wa rufaqaihi, awe tayari kutoa msaada wake kwa yule anayehitaji miongoni mwa jamaa zake au rafiki zake, akihitaji kitu awe tayari kumsaidia. Tatu, alhirsu ala tahsini mustawa adaihi, kila siku ajihimize kuboresha nivo yake, mustawa wake uwe mzuri. Yaani mustawa wake wa kutenda kazi, wa kusoma, ajihimize kuufanya kuwa mzuri. Akipewa kitabu leo akasoma anasita mara tatu mara nne, asiseme naona haya, kesho arudi kusoma, arudi kusoma, mpaka siku atasoma asikosolewe. Lakini amesoma mara moja na kukosolewa tayari anafika naona haya, hasomi tena, huyo hatakuwa mwanafunzi exemplary. Lakini kila mara ajaribu sawa kutengeneza kwa vizuri nivo yake bila kuona aibu. Ujaribu tu. Umesoma siku ya kwanza unakosolewa, rudi tena. Unakosa, rudi tena. Kwa nini unakosa? Mfate mtu. Kwa nini hapa nakosea? Ni kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Unarudia tena, unapima, unasoma, unasoma mara 10 mara 20, lile kosa na kwenye litapitia hautalijua. Nne, alla yakuna sayyi al-khuluqi, apige vita kabisa kuwa na tabia mbaya, asiwe na tabia mbaya ya aina yoyote. Katika tabia mbaya, kusema uongo, kutegemea wizi katika kupita kwenye mitihani yote ambayo inaipangwa, sawa interrogation au hata zile devoir anazopewa kufanya nyumbani, ajipe uharamu akilini mwake, kutotumika chenye kiko mwa akili yake, atakuwa mwanafunzi bora. Awe na tabia nzuri, hapendi kuiba kwa aina yoyote mtihani au kuangalilia. Tatu, hana kiburi kwa mwalimu na kwa wanafunzi wenzake, hana kiburi. Ni mwanafunzi bora. Tano, an yakuna muhibban lilmutalaati wa yajtahida fi durusihi wa yabhatha an maalumatin jadida, awe mtu mwenye kupenda kusoma, anapenda kufungua vitabu, anapenda kuangalia vitabu, anajitahidi kufanya revision nyingi mara kwa mara, na anajitahidi kutafuta kitu kipya kila siku. Pawe kitu kinaongezeka, ni kitu hakikubaliki. Mwanafunzi unasoma mustawa wa lugha ya Kiarabu, mustawa wa kwanza, mustawa wa pili, mustawa wa tatu, mustawa wa nne, hausemi. Uko bubu wewe, uko nani? Anta abkam ma yanbaghi an yakun. Mustawa minne eti hauwezi kusema. Ma hadha. Usifanye kitu kama hicho. Ule ule mustawa wa kwanza kuna kalimati zaidi ya 300 400 umeshazichukua kwenye mustawa hizo hizo, tembea nazo hizo hizo, tembea nazo. Lugha, hasa wale walikuwa wanataka kusoma lugha ya Kiarabu, lugha haisomwi kwa kujaza vitu vingi.
Zamani ndio tulikuwa tunajua eti mtu anahifadhi, palikuwa elimu inaitwa mahfudhat, sijui nini, mtu anaisoma anahifadhi vitu vingi, mashairi mengi. Kumwambia mtu naenda sokoni hawezi kusema, sio lugha. Lugha inayotakiwa leo katika alamu litisal ni allugha allati tumakkinuka min alitisali kalamiyan wa kitabiyan. Lugha inakuwezesha kufanya nini? Communication kwa kuandika na kwa kusema. Hiyo ndio lugha tunaitaka. Ya kubloke na nini na nini, vitu si havikusaidii kitu. Kwa hivyo awe mtu anapenda kusoma na kila siku awende anaongeza kitu. Kila siku unapata vocabulary mpya unaiongeza, kesho utaitumia, kesho kutwa utaitumia hivyo. Hiyo ilikuwa ni katika sifa za mwanafunzi bora ya tano, an yakuna muhibban lilmutalaati wa yajtahida fi durusihi wa yabhatha an ma'lumatin jadida. Awe ni mtu anapenda kusoma sana na kupekua pekua vitabu na kurejea masomo yake na kutafuta vipya kila siku. Hapana kuleta habari za uongo, habari mpya za ilmu zinafaa na nini. Taib, an yakuna qudwatan hasanatan wa mithalan jayidan li asdiqaihi, awe yeye ni kielelezo kizuri, mfano bora, yani wenzake wamwigie, kila mtu atake wenzake wamwigie, awe ni kiigizo bora kwa wenzake kutokana na jinsi anafata sheria za masomo, watu wengine waseme tutakuwa kama fulani, wakuigie. Kila mtu miongoni mwenu atake yeye ndio watu wapate wamuigie yeye, yeye ndio awe example ya watu wengine. Sawa? Hiyo ni sifa ya mwanafunzi bora. Saba, hubbul julusi fil maqaid al amamiyya fil fasl, kupenda kukaa mbele. Na hapa inakuja kazi ya idara, ingawa wanawapanga watu sawa na maalfabe, lakini hata kama ulikuwa uko kwenye zile alfabe za mwanzo ukakuweka nyuma, ukisikia rohoni tu ufurahi, utakuwa miongoni mwa wale wanapenda kukaa mbele. Lakini watu wengine yeye yuko kwa alfabe za mwanzo anajiweka nyuma. Hey, la yazalu qaumun yataakharun hata yuakhirahumullah. Watu kila wakitaka kujiweka nyuma, Mungu naye ataweka huko huko nyuma huko, watabakia huko huko nyuma. Kwa hivyo kupenda kuwa mbele ni katika sifa ya mwanafunzi bora. Hiyo ni ngapi? Ya saba. Hubbul julusi fil maqaid al amamiyati fil fasl, kupenda kukaa mbele darasani. Nane, hubbu tafawuq baina aqranihi was-sa'i lahu biwasaila mubaha. Hubbu tafawuqi baina aqranihi was-sa'yu lahu biwasaila mubaha. Mtu apende kukua mbele, yaani usipende utoke nyuma nyuma. Kila ukifanya interrogation utaka wewe upate 10 kwa 10, taka upate 20 kwa 20, sio kwani kujiona, la, pendelea kupata pointi za juu ya wenzako, lakini uzitafute kwa njia nzuri, sio kuzitafuta kwa njia nyamazi albirsham, radar, sijui mtu anaandika wewe, mikono yote inajaa, wale wengine jilbabu ndio zinaandikwa eko na nini. Mungu awasamehe. Penda kupata pointi za juu, lakini uzifanyie sababu ya halali, zitafute kwa njia nzuri. Usitaki upate pointi nzuri kwa kuwa umeiandika kiradari kikubwa sana, alafu unakiweka huko chini ya miguu. Kwanza unaidhalilisha elimu, unaikanyaga. Kwa hivyo mwanafunzi bora anatamani awe na pointi za juu, lakini ushakuwa na pointi za chini chini, hii ni aibu wallahi. Mimi nauma, roho inaniuma, na hasa sisi Waislamu wallahi, mtu kuonekana anashindwa masomo ni Muislamu inauma.
Sisi ndani ya kusoma ni dini. Aya ya kwanza ndani ya Qur'an ilikuja duniani ni kusoma. Aje leo uonekane watoto wa Kiislamu wako nyuma aje? Ima dini yao wameiacha, hawako kwenye dini kama jinsi Mungu alitaka. Sawa? Mtu apende kuwa mbele, kupata pointi nyingi, lakini kwa kuzitafuta kwa njia ya halali. Njia ya halali fanya ni kurudia masomo vyako sana, unasoma sana, unajihimiza sana na masomo yako. 9, hudhuru jamii alhisas duna tamyiz. Hudhuru jamii alhisas duna tamyiz, mtu kutoshinda visomo, kisomo fulani na kikwepa, kisomo fulani na kikwepa. Hudhuria visomo vyote bila kufanya nini? Bila kubagua. Visomo vyote kwako visome kama vilivyowekwa kwenye programu ya masomo, utafaulu. Lakini unabagua kile kisomo fulani, mimi sikipendagi, kimeshawekwa kwenye programu, utakipenda tu. Kumbuka ile ya kwanza tulisema atafaulu wa iqna'u nafsi anna kulla shay mumkin. Rudia pale. Bana, balagha ni ngumu. Jihimize balagha mpaka uiweke akilini. Usulu fiqh ngumu, jihimize mpaka uweke akilini. Tarikh riadhiyati ngumu, Mesekipra anatusumbua, jihimize mpaka kweli. Riadhiyati gani? Mathematics anawaletea zahida, matematiki ya kawaida anawaletea. Jihimize mpaka umeiweza. Sawa? Tayib. 10, alihtimamu bil anaqati wan nadhafa. Alihtimamu bil anaqati wan nadhafa, kujihimiza na kuwa na sura nzuri na usafi wa nguo na mavazi. Alihtimamu bil anaqa wan nadhafa, kujihimiza kuwa na picha na sura yani nzuri, pana kuonekana onekana uniforme imekuja sijui kifungo kimoja juu, kingine cha rouge, kingine cha vert, la, yani ionekane kama uko sawa, umesimama vizuri, kofia sijui umevaa huku nitakuwa kama hivi, imenyoka sawa sawa. Hii pia anafanya mwanafunzi kuwa na alhundam altayyib, yani mtu aonekana kama iko sawa. Haya sio vibaya, wala Mungu hakataa. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Allah msafi na anapenda uzuri, ni mzuri Allah na anapenda uzuri. Kwa hivyo hiyo ni sifa ya 10, mwanafunzi ajihimize kwenye upande wa usafi pia, aonekane msafi, aonekane vizuri. 11, atarkizu fi safi athnaa sharhi almuallim. Ukiwa darasani mwalimu anasomesha, fukuza mawazo yote ya nje ya masomo. Yaani kaa unawaza tu ni masomo, kaa unawaza masomo, kaa unasikia sharehe ya mwalimu, inspiration mwalimu yuko anatoa, kaa unafikiria ile ile. Usikae darasani uko unawaza mengine na mwalimu yuko anasema, hautakuwa mwanafunzi bora. Mwanafunzi bora anakaa kila mara anafikiria darasani mpaka kisomo kiishe, ndio ukimuuliza atakwambia kitu. 12 ya mwisho, an yukhassisa sa'atin muhaddadatin limurajaati ma tamma akhdhuhu usbu'iyan. An yukhassisa sa'atin muhaddadatin. Ni kweli hivyo watu wa nahwu? Nimeshakosea hapo. Sahihi ni aje?
ساعات محددة.
Barakallahu fik. An yukhassisa sa'atin muhaddadatan. Eshe, mbona tin na tan?
Jamu muannath salim maf'ulun bihi mansub alamat nasbihi al-kasra li'annahu jamu muannath salim muhaddadatan na'at mansub ala sawa sawa. Barakallahu fik. Sio nimejisikia kama nimekosea. Ni lugha ya wageni, kila mtu anaweza kukosea. Idhan an yukhassisa sa'atin muhaddadatan liman limurajaati ma tamma akhdhuhu usbu'iyan, awe amejipangia muda maalum au uweke kwenye orodha kila siku saa hii na hii ni muda wa kurudia visomo vya nimesoma. Isipiti wiki visomo vya vilipita au kuvirudia. Isipiti wiki. Wewe kina mama huko, habari za misalsalati sijui ya kini, mushkila jidda, mushkila jidda. Yani watu wanakaa kwenye zile nani hizi za seri za Kihindi, waliyadhu billah, seri mpaka 800 mtu yuko anaona hadha alkalam. Kwa hivyo hivyo vitu vinakuja kukutoa wewe kwenye nafasi tunaikusudia mwanafunzi bora. Kwa hivyo sifa 12 atakuwa nazo, atayekuwa nazo anaitwa mwanafunzi bora. Jiangalie unazo sifa 12 unazo, na ziko zingine lakini nimekuchagulia hizo 12. Taib, sijawa nazo. Taib, kama haujawa nazo zitafute, zitafute. Mtafiti mwingine anasema khatawatin litusbiha at-taliba al-mithaliya, khatawatin 10, anasema pa 10 au pointi 10 zitakufanya uruke uwe mwanafunzi mfano. Hauna zile tumesema, sasa unazitafuta. Mtafiti mwingine akasema hizi pointi 10 ukizichukua ukafanya entraînement sana kwa hizi pointi 10, pa 10 ukizipiga zitakuingiza kwenye idadi ya wanafunzi bora. Khatawatun 10 litusbiha at-taliba al-mithaliya, pointi 10 au pa khatwa ni mtu anapiga pa. Kwa hiyo piga pa 10 hizi zikuingize kwenye idadi ya wanafunzi bora. Ya kwanza, tarhu al-as'ila athna ad-darsi fima lam tastaw'ib. Ya kwanza, uliza sana darasani mwalimu bila wenye haukuelewa. Haelewi lakini anajikaza kaza tu hivyo hivyo. Wewe unafikiri wewe umekuja hapa uelimike, hauelewi, uliza. Swala la kwanza hili. Kuna mtu anakuja darasa hataki, yani hautasikiaga amesema hata siku moja. Mimi sipendaji wanafunzi wa hivyo, mnajua. Kila darasa tushirikiane sisi wote. Tarhu al-as'ila athna ad-darsi fima lam tastaw'ibhu. Uwe mtu uliza sana kwenye mambo ambayo haukuyaelewa kwa mwalimu. Ukiwa na tabia ya kuuliza utaelewa. Hayo tutapata kwa nani? Kwa mwanafunzi bora, min afdal wa ambal at-tullab, katika wanafunzi bora. Alipouliza elimu yako nyingi uliipata wapi? Anasema ni kwa sababu kana li qalban qalbun aqulan wa lisanan saula. Abdullah ibn Abbas alipoulizwa anasema mimi hii elimu nilionayo ya kuzingatia na kuhifadhi, moyo wangu ulikuwa unahifadhi sana na ulimi wangu ulikuwa unauliza sana. Alikuwa mdogo wa umri, lakini alipokea hadithi hata zingine za wakati wenye hakuwa yeye. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anauliza wale walizipokea, anazizingatia. Sawa? Kwa hivyo ukia kuwa na mwenye uuliza sana utafaulu sana.
Mbili, paa ya pili itafanya wewe uruke, alqudratu ala badhli aljudi fi lumuri sa'ba fala tastaslimu. Jaribu kuwa na uwezo, kuwa na nguvu ya kupambana, acha kuachilia mambo. Istislam ni mtu maana yake fani kujisalimisha, maana yake nimeshashindwa na kubali, na ngoja siku ya examen nitaweka birisham. Yaani usikubali kusijisalimishi kwa udhaifu wa nafsi yako. Usikubali kujisalimisha kwa udhaifu wa nafsi, lakini jaribu kupambana na yale magumu, vile vizito ambavyo vimekushinda, pambana navyo. Ukipambana na vitu vizito, Allah atakujalia, atakufanyia vita, siku moja vitakuwa vipesi mbele ya macho yako. Sawa? Tatu, alinkhiratu fil anshitati alla safia. Kama kuna program zisizokuwa za ndani ya darasa, za kielimu nje ya darasa, ingia hemo. Mfano kama huu mwaka tutaanzisha mfano zile maklab, klabu ya nahwu, sawa, klabu ya usulul fiqh, klabu ya mustalahul hadith, klabu ya tarikh. Patakuwa maklab tofauti sawa na mada zinazosomwa. Kila mwanafunzi anajisikia mada yeye anasikia vizuri, anaingia mwa hiyo klabu. Hii ni klabu ya nahwu, wanakaa wanafanya mkutano, wanajadiliana kuhusu mambo ya nahwu na sarf. Klabu nyingine ya balagha na adab, klabu nyingine ya fiqh na usulul fiqh, hivyo klabu ya faraid. Sasa wewe hawa watakuwa wafanya anshita za kuzidia, yani za kuongezeana ujuzi, sawa? Na hilo litachangia mtu alikuwa na ubovu fasi fulani, anaenda anaondoa ule ubovu wake kupitia wenzake. Ndio anshita la safia, program zisizokuwa za darasani wanazifanya wanafunzi wao kwa wao. Sasa jiingize katika hizo program ili upate umahiri. Tatu hiyo. Nne, atahammusu bikulli ma huwa nafi. Atahammusu bikulli ma huwa nafi, kuwa na hamasa ya kila chenye kina faida. Pana hamasa ya kwenda jihad, jihadi ndio hiyo. Watu waita jihad, kuna jihad zaidi ya hiyo. Jihadi Mwenyezi Mungu aliita kubwa ni wapi? Wajahiduhum bihi, wajahiduhum bihi jihadan kabira, wapige vita makafiri na wanafiki kwa kutumia nini? Qur'an. Jihadi, jihadi kubwa, jihadi kubwa. Bimaana kuelimika ni jihadi. Naam, ndiyo, kuwa na elimu ni jihadi kubwa sana. Kwa hivyo kuhamasika kwa jihadi, hamasika kusoma. Ukishaelimika umeandaa nafsi yako vizuri kwa kuufaa Uislamu. Kwa hivyo mtu atahamusu lima huwa nafi, kuwa mwenye hamasa ya vile vyenye faida na wewe sana, utakuwa mwanafunzi bora. Tano, al-ishqu lilqiyada. Ishqu lilqiyada, yani mtu kuwa na tamaa au kupenda kuwa na sifa ya uongozi, kuwa na sifa ya uongozi. Yani sio kwamba upiganie kuwa kiongozi, kuwa na sifa ya uongozi, kupenda kuwa na sifa ya uongozi. Kwa sababu ukiwa na sifa ya kuwa kiongozi, kuna mambo unajiweka sawa ili uwaweke sawa wengine. Al-ishqu lilqiyada, kutamani kuwa na sifa ya uongozi ili uweze kujiweka sawa na uwaweke sawa wenzako. Hiyo sifa ya ngapi? Ya tano. Ya sita, alqudratu ala hali almushkilat, kujaribu Kujifunza namna ya kutatua matatizo. Fulani na fulani wamegombana, kabla hata mwalimu hajajua. Jaribu, kwani mnagombania nini? Wewe unajaribu kusikia wenzake, ndugu huyu na huyu ni jamaa zako wamegombana, kabla ya kuipeleka kwa prefe au wamegombana, wewe umesaidia nini? Umechangia nini kumaliza hili tatizo? Yaani jifunze namna ya kutatua matatizo kwa kuanzia wale wenye mko nao. Ugomvi umetokea darasani, huku kiti cha nyuma, malizeni. Nini? Ni hivi ni basi, maswala yanaishi. Hata ustazi hatajua kitu. Huyu ni mwanafunzi mithali, anajifunza kutatua matatizo yanapotokea. Mafhumu? Taib. Sifa ya paa ya saba, ightinamu lfurasi kullama samahat lahu limkaniya. Ightinamu lfurasi kullama samahat lahu limkaniyatu, yani awe kila okazio ikipatikana ya faida isikupite kama uwezekano upo. Kuna okazio ya faida imepatikana, isikupite uwezekano ukiwa. Kuna muhadhara utafanyika wa ilmu ya nahwu, uko wapo muhadhara, una uwezo wa kufika hapo, fika ukasikiliza. Sawa. Kuna nadwa inafanyika kuhusu mambo fulani, ahadithul ahkam, nenda ukasikilize upate faida. Ukishakuwa mwanafunzi una profite faida kwenye kila okazio inayopatikana, yatakukuza mpaka uwe mwanafunzi wa mfano. 8, alindibatu qadra al-imkan. Alindibat qabla al-imkan, qadra al-imkan, qadra al-imkan. Mtu kujiandaa, kujitahidi kufuata sheria kiasi inachowezekana. Kufika saa 1:30, ukishasali alfajiri usilali tena. Jiandae saa 1:30 uko hapa. Alindibatu qadra al-imkan, kujaribu kuwa sawasawa na sheria kiasi unachoweza. Ukijizoeza hiyo itakufanya watu, fulani amebadilika, wallahi amekuwa mwanafunzi exemplaire. Umeona? Na ya tisa, athiqatu binafs. Athiqatu binafs, sio tazkia. Tazkia ni haramu, ile kujitakasa na kujitukuza. Athiqatu binafs, kujiamini. Kujiamini, yani kujiamini kama naweza mimi, ujiamini kama nao unaweza. Ewa, nani anajua hiki? Hicho mimi nitakiweza. Hata jibu uko nalo, kama hauna thika unaonaga watu wote mikono chini. Ukimwambia wewe sema, unaona anaweza. Huyo ni mtu yuko ni dhaifu thika, anaweza lakini yeye ni mdhaifu wa kujiamini. Mwalimu akisema nani anaweza, yeye hapandishi mkono juu, chini tu. Lazima uwe wathiqun binafsi, yani ujiamini. Kitu gani? Nini? Ukisema ukikosea, ukikosolewa sio aibu. Kesho utapandisha mkono, utaweza. Lakini usi mtu mwenye hajiamini, hata yuko na response sahihi anaogopa kupandisha mkono juu, hajiamini. Kwa hivyo lazima pawe thika binafsi. Ni paa ya ngapi hiyo? Ya 9. Paa ya mwisho ya 10, husnu ikhtiyari al-aqran. Husnu ikhtiyari al-aqran, kuchagua lekolege wazuri, warafiki bora. Tafuta wale warafiki unaona kama watakuongeza yani juhudi. Una rafiki mwe kila siku yuko anakuambia habari za maajabu ajabu, ndio unamfanya huyo, utarudia nyuma pamoja naye. Husnu ikhtiyari al-aqran, chagua warafiki wazuri, wale ambao unaona hawa wako na fikra zenye zinang'aa, zinaangalia mbele. Ukiwa nao utaiga kwao, utasoma kwao, utapiga hatua. Kwa hivyo hizi ni paa 10. Huyu mtafiti amesema ashru khatawat litusbiha taliba almithaliya, piga paa 10 ili uende kuwa mwanafunzi bora.
Kenda na hizi paa 10, Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa mwanafunzi bora, na zile 12 tulisema ni za mwanafunzi bora. Allah atujalie kuwa miongoni mwa wale wanajihimiza na hizi sifa katika maisha yetu ya kusoma. Atupe moyo wa kusoma kwa ajili yake, na atupe moyo wa kusoma kwa kuhifadhi dini yake. Hapa nimekaa mimi, baada ayamin qalail azul, lakin bihajatin ila man sayahullu hadha almakan. Hapa ninakaa, amini usiamini, kwa masaa au kwa masiku naweza nikawa nimetoka, na mwingine ni hivyo hivyo, na mwingine ni hivyo hivyo. Sasa nani anaweza akarudi hii nafasi au hizo nafasi kama sio wewe au yeye? Kumbe ndio maana siku zote kaa unawaza hicho kitu. Hawa masheikhi wapo wanatufundisha saa yoyote, kad yazulun man sayahullu mahallahu, nani watakuja pale? Si tunataka mje pale tena bibain ausa min ba'in ataina biha, mje na kiwango kipana kikubwa cha ujuzi na elimu zaidi ya kile tulikuja nacho sisi. Kwetu tutafurahi na tunakutamanieni insha Allah ilman zahiran, ilman tayyiban wa mustakbalan maimunan. Allah akupeni ilmu ya kung'aa katika maisha yenu na akupeni avenir iliyokuwa salama katika maisha yenu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.